Onkar Rai ni mmoja kati ya madereva watatu wa Kenya ambao wamemaliza siku ya tatu ya WRC Safari Rally wakiwa wameorodheshwa miongoni mwa madereva 10 bora.
Na kesho, mtazamaji, madereva watapitia maeneo ya Loldia, Hell's Gate na Malewa kama anavyoarifu mwanaspoti Yoshua Makori kutoka Vasha.
Barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi, na hapa mashabiki wa Safari Rally walisababisha msongamano wa magari wakiingia katika hifadhi ya Soysambu. Hali ikiwa ile ile katika maeneo tofauti nchini kwenye barabara kuu ya Nairobi kwenda Nakuru. Hapa Soysambu, mashabiki waliofika kutoka Mombasa wanasema waliingia hapa saa 10:30 alfajiri.
The traffic was much even before 4:30. Before curfew hours, even there was traffic. So it's very tiring, very exhausting.
I woke up at 4:30. I beat the traffic. It took me about an hour to get here, but it was worth it. Definitely worth it.
But it's better you leave early. If you leave late, I don't think you'll get in too soon.
Serikali ilichapisha kufungwa kwa baadhi ya barabara eneo hili la Bonde la Ufa wakati wa mashindano haya yakiendelea. Athari za kufungwa kwa barabara ya Nakuru kwenda Eldoret zilidhihirika katika eneo la Mau Summit ambapo msafara mkubwa wa malori umekwama kwa siku mbili na kutatiza usafirishaji wa vyakula na vifaa vingi. Jumapili ndio kilele cha mashindano haya, wakati ambapo washindi wataamuliwa na kutuzwa rasmi.
Imesalia siku moja mashindano haya Safari Rally kukamilika hapa kaunti ya Nakuru. Mashindano haya yakionekana kuwa ngumu zaidi kwa madereva wa kitaifa na kimataifa. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.